Yaani kule kidogo, lakini huku ndo dunia. Unakaona ka kitu kadogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu naona kama kasisimizi, yani unakashika hivi unakatikisa. Naona unakuwa kwenye umbo lisilo la kawaida la ushetani na kuanza kufanya vitu vya kipepo ambavyo kama binadamu angefunuliwa macho angemshukuru sana Yesu na wengi wangeokoka. Watu wangekimbilia sana kwa Yesu, manake sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio hali ya kawaida. Kwa hiyo nilianza huko kwenye uchawi wa mafundo. Uchawi wa fundo nilipewa mtihani. Mtihani wa kwanza nilipoingia kwenye uchawi, walinipa kumvuruga kijana mmoja hivi, alikuwa anasoma. Yule wakati anasoma palikuwa na jirani yake ambaye yule jirani ana kisasi naye, ila yule jirani pia ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kule kwenye kilinga alikuwa anamshindwa yule mtoto kwa sababu mama yake yule mtoto ana njia mbili, lakini hawajui masaa gani wa mzuri. Yani yule mama yule alikuwa akishiriki kwenye ibada za Mungu, wanakuta moto umezunguka.
Umezunguka.
Akienda kwa ganga wanakuta tunamweza. Kwa yule mtoto alikuwa kipindi fulani wakimzuru elimu yake anaporomoka anaporomoka, lakini ghafla anapanda anashika namba moja tena.
Mama kienda kwa ganga tu, mama mtoto anashuka.
Anashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama upo unaenda kwa ganga ukatae. Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema nakataa roho ya kiganga kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakataa roho ya kiganga jina la Yesu ali hai.
Jina la Yesu aliye hai.
Sasa yule pale alikuwa na njia mbili. Sasa njia mbili, shetani huwa anajua kwamba ni nani yupo kwenye mji au eneo ambaye ana njia mbili na hayupo kwetu rasmi. Unapojizatiti kwa Yesu, jizatiti kweli kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Unapoamua kusimama vizuri kwa Yesu, simama.
Amina.
Achana na waganga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sehemu nilikuwa nafanya hizo kazi mimi kwenye uganga pia. Kuna sehemu nilikuwa nafanya, yani naingia kwenye mji najigeuza kuwa mzee, naandika bango, mganga hatari kutoka Sumbawanga. Sasa Sumbawanga pale sichokijua uchawi wa pale wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila kuna miji ambayo ni hatari, Shinyanga, Kigoma.
Goma.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna huku nani, Bwana Yesu apewe sifa, Manyara kule.
Eh?
Pale kulikuwa na wakuu wa giza wanne Manyara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Morogoro pale tulikuwa wakuu wa giza 7. Bwana Yesu asifiwe.
Morogoro hiyo.
Morogoro hiyo ni balaa, moja ya mikoa ya kichawi Tanzania hii Morogoro.
Hapo hapo Morogoro. Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale kuna mpaka natoka kulikuwa na wakuu wa giza 7. Hii Afrika tulikuwa wakuu wa giza 24 tu. Afrika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na tuliokuwa kwenye baraza la Child of Morning, yani watoto wa asubuhi, tunaibadilisha siku yako kupitia jua la asubuhi, mwanga wa asubuhi, tulikuwa huko 24. Na kuna Brothers of Light, wale makaka zetu wale Freemason Hermetic Brotherhood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale walikuwa yani wako chini yetu, ila tunaita kaka zetu kwa sababu wanatusaidia kutujulisha baadhi ya vitu ambavyo tunavihitaji. Kafara hizi tunawatuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwa shetani ukisikia kaka ujue ni mdogo. Ukisikia dogo ujue ndo mkubwa. Chadi ndo tulikuwa wakubwa kuliko brother. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa tunawatuma Brothers of Light watusaidie kutuletea, yani wao tunawatuma huku duniani, maana yake vitu vingine hatuna shida.
Amen.
Akauwe fulani, akauwe fulani, akauwe fulani, alete sadaka mimi ninayoitaka. Yaani sisi mabosi wao. Alafu sisi tunapeleka kwa bosi Lucifer. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wale tulikuwa tunawatuma. Sasa Child of Morning hilo ni baraza kubwa ambalo ndio tulikuwa kule kama naposema mbinguni wazee 24. Na sisi tulikuwa 24 hivyo hivyo. Vikundi vinagawanywa vikundi vikundi.
Napangilia nyota 12, aina 12 ya nyota, maisha gani watu hao wakaishi pale anapozaliwa tu. Na ndio maana Yesu alisema kuna sehemu alipita sehemu akaulani mti kabla wakati wake kuzaa.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hile ndio kinachotokea kwenye child of morning. Yaani wanaharibu hatima ya mtu kabla mtu hajaanzisha kile kitu. Kama ni kazi, biashara, nini inaharibiwa kabla. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kwenye uganga na uchawi nimetumika hapo, hii ya mafundo ya kafara duniani hapa. Nilipewa kushambulia yule mtu, yule mtoto yule kijana, maanake yule alikuwa anasoma na tulikuwa tunasoma pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunasoma nilipewa miwani ambayo nikivaa hivi nikiangalia hivi anasahau. Mwalimu akifundisha kule akigeuka hivi, mmeelewa? Unakuta na yeye hajaelewa.
Hiyo miwani kwa inaonekana hivi.
Anarudi tena. Hiyo miwani, ile miwani ilikuwa inaonekana muda mwingine. Akiuliza vipi unavaa miwani na tatizo la macho, akipima macho lakini sio macho.
Eh.
Sina tatizo, ila ina ajenda maalum. Sio ni watu wanaingia kanisani na miwani mikubwa.
Mm.
Na kuja linamulika madhabahu hapa, yapigwe kwa jina la Yesu.
Eh. Eh.
Sema apigwe.
Eh.
Lakini kama mtu hana tatizo, na hana tatizo, yani amjui kabisa hana tatizo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama ana tatizo, sikilizeni, amina.
Amen.
Miwani usivae kama huna shida.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama huna shida usivae. Una shida macho navaa, acha. Amina.
Amen.
Lakini kama una changamoto vaa. Maana mwili pia tunaishi kwenye mwili huu una changamoto za dunia. Nyingine hata sio shetani, ni mwili. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ile miwani ya uwakala ile kwanza yenyewe ina uwepo wa kipepo na haiuzi kwa kawaida kawaida hivi. Zile ni bidhaa maalum za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambazo hapa Tanzania hapa ni sehemu chache sana zinazopatikana. Na ile mchawi kama imewekwa sokoni akipita pale anaijua hii miwani yetu hii. Ila na wengine wanaunganishwa bila kujua kwa sababu unanunua nunua tu kila kitu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukanunua hiyo ukavutiwa na inunua na kuja unaroga kazi ya Mungu. Kwenye kwaya hapo umevaa unaharibu tu uwepo.
Eh.
Unasema Bwana ni Bwana.
Umevaa mnara wako.
Umevaa mnara wa wachawi.
Amen.
Kuna minara minne. Mnara wa uchawi, mnara wa majini, mnara wa 666 na mnara wa Lucifer.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ipige mnara minne.
Rudia hiyo andiko hiyo. Minara mingapi? Mm.
Mnara wa uchawi, mnara wa majini.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe. 666 na mnara wa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo yote ninajitegemea, hiyo nayo ipige kwa jina la Yesu. Kama imewekwa juu ya kanisa hapa, ipigwe kwa jina la Yesu. Kama imewekwa nyumbani kwako pale, ipigwe. Hii yote inafanya kazi ya kushambulia pia maisha ya mtu. Wewe unashangaa magonjwa bandika bandua, ninapona hili na kuja hili, napona hili na kuja hili, napona hili na kuja hili.
Mnara huo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama ya majini unakuta sharifu liko hapo. Kimsi. Bwana Yesu asifiwe. Ashulani. Haleluya.
Amen.
Wako hao kina Epusa. Haleluya. Wako kina Beja. Jini Beja, jini la kihuni. Wako kina Nodisam ambao walikuwa majambazi tunaenda kuiba nao benki.
Nao ni majini hapo.
Majini hao. Mimi nilikuwa na wakati niko kwenye Freemason Committee tuliwahi kuvamia benki moja pale Kenya, KBC.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mtu tulikuwa ni mchungaji mmoja hivi. Yule mchungaji alikuwa na hela kwenye akaunti. Tukaona kabisa hela ya muujiza wa Mungu, ila alifanya mistake moja kutokana na nyota yake.
Mm.
Na sisi tulikuwa tunamtafuta ile fedha asifanyie chochote. Kaenda na Nodisam. Ile jini Nodisam jambazi.
Tukavamia benki tukaiba zile hela. Msiseme kwamba benki haziibiwi, zinaibiwa sana pesa.
Sana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ila zinavyoibiwa zinaibiwa kimazingara ombwe. Amina.
Amen.
Yaani wewe utaona inasoma pesa, lakini matumizi yake hayakunufaishi wewe, ujue pesa imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue imeibiwa. Na benki tulivamia sana, benki za Tanzania, benki za Kenya, Afrika Mashariki hii, wakati niko Freemason mpaka nje ya nchi. Ila mkilenga rada kwamba mtu fulani tuna kazi naye, huyo ndo mnafanya uharibifu. Kwa yule tulienda tukaiba, baadaye akawa anachukua tu pesa ovyo, mara ghafla achukue tu ndege huyo azurule, mara achukue nini, yani hela zilisha, hajajenga hata, hajanunua hata kitu cha kanisa.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtumishi na alikuwa amepangilia kwamba afanye kazi ya Mungu. Mwisho wa siku akawa mlevi wa kutupwa, akaacha wokovu, akawa mpagani. Mpaka leo sijui alikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kazi ya ushetani niliua wachungaji 21.
No. Wakilokole.
Wachungaji unaosikia 21 wa kilokole hao hao.
Wakilokole. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
21.
Mchungaji Angelina tuwe makini.
Nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Natakiwa kuwa makini kwenye maisha haya.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu shetani aangalii wewe unaabudu. Amina.
Amen.
Amina.
Anachoangalia wewe ni nani? Amina.
Amen.
Ulimwengu wa roho una hatari gani?
Ndio.
Mm.
Kuna watu wanaomba lakini maombi yao hata shetani hayamtikisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakuta kuna vitu tayari vimesha kufunga nguvu yako ya imani, na tayari ameshakuwekea mbele ya kwamba wewe kutokana na tabia hii, kutokana na hiki, tayari huwezi toboa.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine ambavyo tulikuwa tunavifanya. Leo hii ngoja niwape siri watu wa Mungu.
Mm. Tupe tu.
Hata pesa zako unazoweka benki, usiamini ulinzi wa kule, amini ulinzi wa Yesu.
Mm.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkabidhishe Yesu, tolea zaka. Amina.
Amen.
Maana wachawi wana ibada 5 mpaka 6 kwa siku. Wachawi. Kwa mchawi unafikiri analala. Akilala, ndio maana wale akilala unakuta unamtikisa hivi anakoroma tu.
Mm.
Anachoka. Na muda huo Eza yupo kwenye kazi zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dalili ya kugundua mchawi huwa akilala anakoroma sana.
Huyo
Sana. Sio ile kawaida, sana.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata ukimchukua ukamweka kwenye maji haamki mpaka atimize kazi yake kule. Unashangaa, Anashtuka.
Eh? Ah.
Kama unaye hivyo, hiyo analuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huwa anapenda kuwa karibu sana na wagonjwa.
Mm.
Gonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Yeye ndo anampa tuuji, yaani unakuta kama ni jirani wa mbali.
Mm.
Yaani yeye ndio sana kipaumbele.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Kanisani humu
Mm.
huwa wanapenda sana kuomba wakiwa wameng'ang'ania ukuta hivi. Hivi.
Eh.
Ananena ra ba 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 huku anaangalia ukuta.
Unajua yuko rohoni.
Huko nafikiri ananena, kumbe anaita nguvu ya Lucifer apigane na kanisa.
No. Eh.
Kwamba wewe shetani, wewe ndio Mungu wa madhabahu hii.
Mm. Mm.
Anapingana na Mungu wa madhabahu ile kwamba shetani ndio amiliki. Anasema hakuna kitu.
Ndio.
Mnaomba kwa jina la Yesu vunja, anasema hakuna kuvunja. Napiga, hakuna kupiga. Piga naye anapiga. Anaenda anakunywa mavi, anapaka, anapakaza kanisa.
No. Eh?
Huwa anapaka. Mkiona siku ibada ni nzito,
Mm.
naomba viombeki.
Watu mnapiga usingizi.
Nashangaa miayo, singizi mwingi siku hiyo, ujue kuna kinyesi kimepakwa.
Eh. Eh. Kinyesi kimepakwa.
Huwa anapaka kwenye kona za kanisa, wanapaka usiku saa 9 Jumamosi kabla ya ibada Jumapili.
Na kabla siku moja kabla, maana yake kama leo jana Jumanne, huwa wanafanya hivyo, wanatangulia kabla. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafanya hivyo vitu kwa ajili ya kuharibu uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msafi. Yaani sio mwilini, rohoni tu, hadi mwilini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni msafi. Wapendwa, usione kwamba uchafu ni fashion. Kuna watu leo wanasema nimeokoka na Bwana tu, anaangalia moyoni tu, nje
Mm.
usafi mpaka nje ni wa muhimu.
Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema amina watu wa Mungu.
Amen.
Amina.
Mpendeze.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila usijirembe pita kiasi.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana wako ambao unakuta mpaka kitokee utafikiri jini makata, jini Anzula, jini Zohari au majini ya urembo, kabula.
Eh. Mm. Mm.
Ikitokea linanata hivi, kabula, kabula.
Kaptula. Kabula eh.
Kuna jini kabula, kuna gadugadu, hayo yamejiremba, ndo yale nywele naweka kucha hizo, haya ni majini.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye uchawi nilifanikiwa kuharibu elimu ya huyo kijana, lakini kuna mambo mengine nilikuwa nayafanya.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwape leo siri.
Tupe siri.
Amina baba.
Amina.
Amen.
Tupe.
Wachawi wanavyofanya kuloga maisha ya mtu.
Tupe, tupe.
Amina.
Yes.
Kuna aina 410 za uchawi, na kila mwaka huwa zinaboreshwa.
Ah. Mm.
Aliyeloga leo wanaboresha kwamba kwa nini mbinu hii ilifeli mwaka huu, wanaongeza tena nyingine, jinsi gani ya kuuboresha ule uchawi.
Mm. Nyingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa uchawi una makundi manne. Makundi mangapi?
Manne.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna uchawi ambao unaitwa uchawi mweusi. Ndio huu sana sana, huu upo Afrika. Yaani huu uchawi unaruhusu kwamba wewe unapopika samaki kila siku, mchawi ana sababu kubwa sana ya kukuloga. Atapita kwako pale siku ya kwanza anuse harufu, leo amepika nini? Yaani, au bahati mbaya alikuwa anakatiza katiza kwenye mitaa, akakuta mtaa wako umepika samaki. Ya, anapiga jicho, huyu mtu ni mtu wetu au la?
Mm.
Anakuta sio mtu wao, kuna upako wa Yesu. Anasema leo wamepika samaki, ananusa hii harufu, anajua kesho lazima apite tena athibitishe hii nyumba vipi.
Mm. Mm. Mm.
Anakuta tena amepika samaki wazuri au nyama nzuri, anasema siamini amini.
Mm. Mm. Mm.
Anapita tena siku ya tatu, anapita siku ya nne, uchawi mweusi.
Mm. Mchawi mweusi. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hasa akipita hizo siku akijithibitishia kwamba hii nyumba hii ina furaha kila siku samaki, kwa nini wao?
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nyumba hii harufu kila siku nzuri naisikia hapa? Au mnacheka mahaba, mnatembea, mmependana wenyewe, mnashikana mikono, ni sababu tosha.
Hawali tembele. Mm. Mm. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mchawi akienda kule kwenye madhabahu analia na kulia, machozi mpaka chini, nyama, kwa nini fulani samaki kila
Mm. Natoka machozi. Kwa sababu nakula nyama. Kwa sababu nakula nyama.
Samaki.
Eh.
nimepita pale nimejithibitishia siku 7,
Eh?
Anakula jolali kila siku.
mara nyama
Nyama,
Mm.
mara samaki,
samaki.
Mm.
ana mboga 7.
Eh?
Kwa nini yeye kila siku yeye mboga zote hizo?
Hadi tembele.
Eh?
Kwa nini sio wanangu na mimi?
Na mimi eh.
Eh.
Nisaidieni, dunia hii ni kama imenielemea.
Eh?
Yaani dunia hii imeniandama mimi tu, nakosa amani kwa sababu ya fulani.
Eh. Mchawi analia.
Analia, anaenda anakaa pale kwenye madhabahu, anabembelezwa, pole, nisaidie. Yaani anatoa machozi yasiyo ya kawaida.
Mm.
Anasema dunia ni kama watu wanasemaje, dunia imefanyaje? Imemwelemea.
Imemwelemea.
Nimelemea.
Amina.
Amen.
Mm.
Au imemkataa kwa sababu ya fulani.
Mm.
Sasa pale watambembeleza, alafu wataanza kumuuliza, unataka sasa tufanyeje? Huyu adui yako aweje? Haiwezekani uwe siku zote mwenzetu uumie, tukusaidie na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio pale atakaposema nataka hiyo harufu ikome.
Mm.
Kuanzia leo nyumba ile pasisikiwe na harufu ya nyama ya ng'ombe au kitimoto, pasikiwe na samaki nzuri, harufu ya samaki isisikike.
Mm.
Kama ni kicheko cha baby sweet honey, leo iwe mwisho.
Mm.
Ukifika pale uonekane we popo, we paka, we mbwa, kunguni.
Potato hamna. Eh. Eh. No. Eh.
Ndio nisikie pale, sitaki. Marufuku ile nyumba, marufuku wale watu wao watembee mtaani, wao wanang'aa mji mzima, wao ni nyota ya asubuhi.
Marufuku hale. Eh.
Yaani ni sisi kule child of morning.
Eh.
Ndio sisi tulikuwa tunaruhusiwa kuwaka asubuhi, tunatoboa, tunapiga mafundo wale vijakazi. Kwa hiyo tunaamua asubuhi ya mtu. Ndio maana omba sana ile alfajiri.
No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitakwambia mida mizuri ya kuomba.
Amen.
Kuna mingine Yesu ameitaja humu kwa Mathayo 20 pale.
Mm.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema saa 3, saa 11, saa 9 na saa 6. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile kiroho pia ina maana.
Amina.
Sasa tofauti na kuna mida ya kwenye nyota yako. Huo ni kila siku kuna risali moja wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa yule mchawi akishapeleka hiyo kesi kwenye kilinge, kuna vilinge vingine viko kuzimu moja kwa moja, ila sehemu ya Tartarus ile ni sehemu ambayo kuna vyama vingi tu na kuna vingine juu ya makaburi humu duniani, lakini ni milango ya kuzimu.
Makaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Moja ya milango ya kuzimu ni makaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposikia Yesu anasema milango ya kuzimu haitalishinda.
Eh.
Milango ya kuzimu ni ipi?
Mm.
Ni makaburi.
Mm.
Milango ya kuzimu ni choo. Milango ya kuzimu ni sehemu yoyote yenye maji machafu. Pale watu wanapooga yale maji yanayotiririka yale, unakuta amepita hivi yanatiririka, hilo ni lango.
Eh.
Mchawi hapo anaweza akapita.
Eh.
Yaani akiona maji machafu kwenye mtaro ni lango la kuzimu. Pia malango mengine ya kuzimu sebuleni pale au katikati ya chumba unachokaa pale, akikaa mkao wa kapa au akakaa mkao wa ule wa nani wa aura, uchawi wa aura, akikaa ule mkao anaondoka na safiri.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mingi, lakini hiyo ni michache. Vyanzo vya maji pia ni milango ya kuzimu. Njia panda dume na jike ni milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana pale njia panda dume ukienda na nazi kichogo, mchawi akienda nayo ile nazi kichogo akaipasua pale kwa dua maalum, anazama naenda kuzimu. Njia panda jike akienda na nazi mduara anaipiga pale, anazama.
Njapanda jike ndio hapo.
Njia panda jike ni zile njia zinazogawanyika kwa mbili, yani shufa, namba shufa, yani unakuta ile zimekutana njia nne au njia mbili tu.
Mm. Okay.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana 2 4 6, hiyo inaitwa njia panda jike, na hiyo njia panda inatumika sana kugawanya ndoa, kumkupa mume asiye wako na kukupa mke asiye wako, ile hali wa kwako anamilikiwa na wao.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano wa kupewa mume ambaye sio wa kwako.
Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sio muda hapa nitaruhusu maswali. Amina.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo unaweza kuachanishwa na mtu kupitia njia ya panda jike, kuachanishwa na bosi kazini.
Mm.
Uchawi ule unafanyika njia ya panda jike. Mchawi anachukua, anakuja anavamia kwenye ndoto zako wewe, au usiku anakunyoa nywele za sehemu za siri. Unanyoa, wengine hamjikagui.
Mm. Unaondoka nazo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anachukua zile, anaondoka nazo, au anachukua nywele za utosini au nywele za kichogoni au za katikati, zote zinatumika.
Mm. Mm.
Na akikushindwa kabisa na ulinzi, anaenda saluni ulionyoa, saluni uliosuka.
Ah? Ndio.
Mm.
Mnaposuka pale, kuweni makini.
Amina.
Wengine ni mawakala wa shetani.
Wachawi wako tayari kununua zile nywele zile. Anaambia mwanangu, we na dili la 700,000 hapa, nipe nywele, taka nywele za fulani, huyu fulani, ili dili ukinifanikisha nitakupa hiyo 700,000, nitakupa pia na sehemu ya siri ya kiume kama zawadi, sausage.
Nipe nywele hizo. Eh. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Au moyo wa mtoto, mradi tu unipe hiyo, huyu na kazi naye kubwa.
Amen. Mm.
Kwa hiyo anaingia mapatano, yule jamaa anafanya kama anakunyoa na kunyoa, kumbe ashapewa dili na mchawi mwenzie. Kwa hiyo siku unaondoka na zile nywele, kwanza wewe ukinyoa ukiondoka pale anazitenga za kwako haraka, anazienda anazifunga fundo kwenye kitambaa maalum cheupe au cheusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humu mnapokaa wakati mwingine subiria, umetoka kunyoa, subiria mpaka mtu mwingine aingie, nywele basi zitachanganyikana. Wakichagua chagua wanapata shida, wapati zote, ila anayechukua zote ndio mbaya, sababu akili ni nini?
Nywele.
Nywele, si ndio? Kwa hiyo wewe akikuachanisha ndoa, ujue anakupiga fundo la ufahamu. Ukimwona mke wako kama paka, ukiona mume wako kama kunguni, kiroboto.